Siku ambayo nakumbuka tunapewa nani komunio ya kwanza. Komunio ya kwanza nilipewa na askofu wa jimbo la Dodoma, Suja.
Mlipewa na askofu komunio ya kwanza?
Ndio, komunio ya kwanza nilipewa na askofu. Kwa sababu kulikuwa na kitu special pale parokiani kinafanyika.
Aha, sawa.
Kama sio kwa uzinduzi kitu gani, lakini ambayo askofu alikuja kukifanya kile kitu.
Mm.
Na nafasi hiyo ikatumika pia kwa ajili ya kutoa hiyo komunio ya kwanza.
Komunio ya kwanza.
Kwa hiyo alinipatia komunio ya kwanza Askofu Isuja.
Oh.
Basi baada ya pale, kwa sababu nyumbani sio mbali, tulibeba mabegani.
Desturi na tamaduni za Wandamba, Wapogoro huwa hazitofautiani sana.
Tumebeba mabegani bwana.
Mabegani.
Nakumbuka yule baba akisukuma atanibeba mimi mabegani.
Mm.
Na kakaangu naye tulipata siku moja. Alafu na dada mmoja hivi ambaye tulikuwa kwenye hiyo jumuiya yetu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye jumuiya kulikuwa na watoto watatu ambao wanapata komunio ya kwanza. Ambayo mimi, kakaangu na huyo dada yetu huyo jirani kwenye jumuiya. Kwa hiyo wote tulibebwa mabegani.
Mabegani. Hawakuleta ngoma ya asili ya Wandamba.
Ngoma ilikuwepo, tulicheza pale ngoma Sangula, tulicheza Sangula, siku ilikuwa Sangula pale.
Ilikuwepo. Hivi ni Sangula. Kwa Wandamba na Wapogoro
Tunashirikishana.
wanashirikiana tamaduni zao.
Kwa hiyo siku hiyo tulicheza pale Sangula pale.
Sangula.
Sangula ilichezwa, lakini Wasukuma pia na wenyewe walicheza zile za Kisukuma zile, waliimba pale.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri, tulibebwa kwanza mpaka pale nyumbani.
Hiyo heshima naifahamu vizuri sana.
Alafu sasa jumuiya nzima tumekula chakula pamoja.
Mm.
Unaona sasa, hebu fikia ilivyokuwa raha siku hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo nikilinganisha furaha niliyokuwa nayo kwenye kupokea komunio ya kwanza na kipaimara tofauti. Yaani komunio ya kwanza nilifurahia sana sana sana.
Sana.
Kule kubebwa kwanza.
Huku kubebwa mbona nakuzungumzia sana. Huwa kuna nani gani au pengine ni maana gani ile katika tamaduni za Wandamba na Wapogoro, mtoto kubebwa mabegani katika komunio ya kwanza?
Mabegani.
Mara nyingi huwa inakuwa ni komunio ya kwanza.
Hiyo yani kwamba kuonesha kwamba ulichokifanya ni kitu kikubwa cha thamani.
Kubwa.
Tuko na wewe. Ndio unabeba pale ile joto unalisikia kabisa kutoka kwa wale kubeba. Unalisikia kwamba joto ile unalisikia.
Mm.
Na ule umakini wa yule kubeba ule. Ule umakini wake. Sababu unanesa nesa na yeye yuko makini kwamba usio kadondoka, unaona? Vyote hivyo vinaonyesha kwamba tuko pamoja. Kama unavyosema sinodi ya maaskofu.
Mm. Inakuwa ushiriki na umisionari.
Na umisionari. Kwa hiyo pale sasa yule mwenye kubeba kwanza anajisikia kwamba amefanya kitu kizuri sana.
Ndio. Mm.
Nafikiri bila shaka naye anahisi kama yule punda aliyobeba Yesu. Nafikiri anahisi namna hiyo.
Anahisi namna hiyo.
Anahisi vile kwamba amefanya kitu kikubwa sana kizuri cha kisakramenti, unaona?
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo na sisi ambao tumebebwa, na mimi ambao nimebebwa, najisikia vizuri sana kwamba huyu mtu ana upendo mkubwa sana. Ndio maana hakutaka sasa nitembee. Ni mahali pafupi tu tungeweza kutembea.
Mm.
Lakini ametubeba ni kuenzi kwamba kile kitu tunafanya ni kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa furaha kubwa sana kilinganisha na wakati wa kipaimara.
Mm.